إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: إنما يتقبل الله من المتقين. عباد الله، tumeukamilisha mwezi wa Ramadhan, tumefanya mengi katika mwezi wa Ramadhan, tukaafikiwa katika amal, bal neema hii haiwezi ikatimia mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atutimizie neema ya qabul na tawfiq. Ibadallah, inma yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala huwakubalia amal zao wale wacha Mungu. Ibadallah, kila mtu amefanya amal. Je, Allah subhanahu wa ta'ala amekubali amali zetu ama amezitupilia mbali? Ibadallah, tutataja baadhi ya alama ambazo mtu akiziona baada ya Ramadhan basi ni ishara ya kuwa amali zake zimekubaliwa, na kinyume na hivyo basi ahofie juu ya nafsi yake. Ibadallah, katika alama za kuonesha kwamba amali imekubaliwa, ya kwanza, adamu rujui ila dhambi ba'da taa, ni mtu kutorudi kwenye madhambi baada ya kuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. يقول يحيى بن معاذ: من استغفر بلسانه وقلبه على المعصية معقود، وعزمه أن يرجع إلى الذنب بعد الشهر ويعود، فصومه عليه مردود، وباب القبول في وجهه مسدود. Yahya ibn Muadh asema yule ambaye amefanya istighfar kwenye Ramadhani kwa ulimi wake, lakini moyo wake bado umefungamana na maasiya, na yuwajua kwamba baada ya Ramadhani mimi nitarudi kule nilipokuwa, nitarudi kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, fasawmuhu alayhi mardudu, basi saumu yake itarejeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa babul qabuli fi wajhihi masdudu, na mlango wa kukubaliwa amali zake utafungwa mbele ya uso wake. Ibadallah, alama ya pili, alwajal min adami qabul alamal, mtu kuwa na hofu kwamba huenda Allah subhanahu wa ta'ala hajaikubali amali yake. Naam, amefanya, lakini huenda Allah subhanahu wa ta'ala hajaikubali amali yake, na kila ulichokifanya kwenye Ramadhan umejifanyia nafsi yako. Qala ta'ala: waman yashkur fa innama yashkuru li nafsihi waman kafara fa inna Allaha ghaniyyun hamid. وروى الترمذي في سننه وابن ماجة في سننه وأحمد في مسنده عن عائشة رضي الله عنها قالت.
سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن هذه الآية: والذين يؤتون ما أتوا أو الذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أهم الذين يسرقون ويشربون الخمر. Aisha radhiyallahu anha alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu aya walladhina yutuna ma atau, wale wanaotoa walivyopewa, wanatoa walivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutoa, wa qulubuhum wajila, na nyoyo zao zina hofu. Kwa nini wawe na hofu na wamefanya amali bora? Mtume sallallahu alayhi wasallam akaulizwa na Aisha, je, ni hawa ambao wanaiba, ni hawa ambao wanakunywa pombe na kuzini? Qala la. Mtume sallallahu alayhi wasallam la ya ibnata Siddiq, hum alladhina yatasaddaqun wa yasumun wa yakhafuna an la tuqbala minhum, ni wale wanaofunga wakatoa sadaqa lakini wakahofu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala sije akazirudisha amali zao. Ulaika alladhina yusari'una fil khairat, hao ndio wale wanaoshindana kwenye mambo ya kheri. Ibadallah, ukijiona umekuwa huna hofu kwamba huenda Allah subhanahu wa ta'ala hataikubali amali yako, basi hiyo ni alama mbaya ya kwamba wewe hujali kile ulichokifanya katika mwezi wa Ramadhani. Alama ya tatu, at-tawfiq ila a'malin salihatin ba'daha, ni mtu kuwafikiwa kutenda matendo mazuri baada ya Ramadhan. Ukijiona baada ya Ramadhan leo ukabaki kwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, hukumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, na masiku yanayokuja, basi ni dalili kwamba saumu yako na tarawih yako na kusoma Qur'ani kwako Allah subhanahu wa ta'ala amezikubali biidhnihi subhanahu. Ibadallah, alama ya nne, istisgharu al-amal wa adamu al-ujbi wal-ghurur, mtu kuidogesha ile amal na asijisikie, asiwe na ujub, akajiona kwamba mimi nimefanya, nimemaliza Qur'ani mara 60, nimemaliza Qur'ani mara 50, nimeswali tarawih Ramadhani nzima, nimesoma Qur'ani mara kadha na kadha na kadha, ukajiona na ukadharau wengine, ukaona kwamba hawa wako mbali na Allah subhanahu wa ta'ala na mimi ndio ninayependwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na ujbu na ghurur ni alama ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hajakubali amali yako, na wala usifanye ni kubwa amali ile. Qala ta'ala wala tamnun tastakthir. Qala al-Hasan al-Basri wala tamnun bi'amalika ala rabbika tastakthirhu. Wala tamnun tastakthir, usimfanyie Allah subhanahu wa ta'ala amali yako ukaiona kwamba ni nyingi, kwamba wewe umefanya, kwamba wewe ndio uliofikia kilele cha uchamungu. Ibadallah, yaqul Ibn al-Qayyim fi Madarij as-Salikin, idha shahidta haqiqata ar-rububiyyah wa haqiqata al-ubudiyyah wa arafta Allah wa arafta an-nafs علمت أن ما معك من البضاعة لا يصلح للملك الحق ولو جئت بعمل الثقلين خشيت عاقبته، إنما يثيبك بتفضله وكرمه وجوده سبحانه. Ibn al-Qayyim asema kwenye Madarij as-Salikin, ukifahamu uhakika wa Mungu wa Allah subhanahu wa ta'ala na uhakika wa ibada, na ukaifahamu nafsi yako kisawasawa na ukamfahamu Allah subhanahu wa ta'ala, hapo utajua kwamba kile ulichokifanya ni kichache, hata ukamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala amali zote za majini na wanadamu, utajua kwamba hujafikia kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa zile neema alizokupatia Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kwa hiyo mtu aache ujbu na ghurur. Ukijisifu mabarazani baada ya Ramadhan kwamba mimi nilifanya hivi na hivi, ni alama mbaya ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hajakubali amali yako. Ibadallah, alama ya tano, arraja wa kathratu dua, ni mtu Kutarajia kheri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wale waliofanya machache wasivunjike moyo, la taqnatu min rahmatillah, endeleeni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kama Ramadhani ulipoteza, basi rudi sahihi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Madamu wafuta pumzi, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupokea. Tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kithirisha dua baada ya ibada. Mtu afaa kithirisha dua kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Ibrahim baada ya kujenga Kaaba, yeye na mwanawe Ismail, kwa kuwa ni amali kubwa na ni amali tukufu, akitaraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akaendelea kumwomba rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kwa hiyo Muislamu sema baada ya Ramadhan, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Alama sita, hubbu taa wa kurhu al-ma'siyah, ni mtu kupenda kufanya mambo mazuri na kwamba pale anapofanya jambo zuri moyo wake ukapata utulivu. Ukijihisi baada ya Ramadhan kwamba ukifanya mambo ya kheri moyo wako wapata utulivu, basi fahamu Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni dalili kwamba amekubali matendo yako. Lakini ukiona una uzito kila ukisoma kwenye mambo ya kheri wavutwa kwenye shari, basi hiyo ni alama mbovu, waliyadhu billah, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajakubali amali yako. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innu alqulub. Alladhina amanu, wale waliamini kisawasawa. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, na nyoyo zao hupata utulivu kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ala bi dhikrillah tatma'innu alqulub. Ukiona wafanya ibada wamtaja Allah, moyo wako wapata utulivu, basi hiyo ni dalili ya iman na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekubali matendo yako. Alama ya saba, at-taysiru lit-ta'a wal-ibadu 'anil ma'siyah, ni mtu kufanya wepesi kwenye kufanya matendo mazuri. Ukiona mambo mazuri, mambo ya kheri yamekuwa mepesi kwako baada ya Ramadhan, na mambo mazito ama mambo maovu yamekuwa mazito kwako, basi ni dalili ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekubali amali yako. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra, yule aliyetoa kile alichoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kukitoa na akamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na la shakka katika hikma za kufunga Ramadhan ni mtu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu akiipata takwa na akamcha Allah subhanahu wa ta'ala, wasaddaqa bilhusna, na akasadikisha la ilaha illa Allah. Kwenye tafsiri nyingine akasadikisha sadaqatul fitr, akasadikisha sala na zaka, akaendelea kwenye ibada, fasanuyassiruhu lilyusra, tutamfanyia wepesi kwenye wepesi, yani ibada itakuwa ni jepesi kwake. Wa amma man bakhila wastaghna, na kinyume chake yule aliyekuwa bakhili na akajitosheleza akajiona ni mkwasi, wakadhaba bilhusna, na akakadhibisha la ilaha illa Allah, na akakadhibisha ibada, akawa mbali na ibada, fasanuyassiruhu lilusra, tutamfanyia wepesi kwenye uzito, tutamfanyia wepesi kwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, waliyadhu billah. Ibadallah, alama ya nane, hubu salihin wa bughdhu ahli almaasi, kuwapenda watu wema na kuwachukia watu waovu. Yule atakayewapenda watu wema, ukajihisi wewe wapenda watu wa kheri, wapenda watu wema, basi hiyo ni dalili Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amefikisha imani yako inapostahiki na amekukubalia katika amali zako. Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, man ahabba lillah wa abghadha lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Atakayependa kwa ajili ya Allah na akachukia kwa ajili ya Allah na akatoa kwa ajili ya Allah na akazuia kwa ajili ya Allah, basi huyu amekamilisha imani. Ibadallah, jambo la tisa ama alama ya tisa, kathratul istighfar, kukithirisha kuleta istighfar. Ukijiona kwamba waleta istighfar na wakithirisha kuleta istighfar baada ya ibada, ni Allah subhanahu wa ta'ala amekuwafikia kwenye hilo, na ni alama ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekubali matendo yako. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfiru Allah. Baada ya ibada ya haji, baada ya watu kufanya jambo la kheri, wakaamrishwa wastaghfiru Allah, mtakeni Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Na ndio maana baada ya kila sala ni jambo la kheri, lakini twasema astaghfirullah, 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 kuonyesha baada ya ibada mtu afaa akithirisha kuleta istighfar na kukithirisha kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, alama ya 10 na ya mwisho, almudawamatu ala al-a'mal as-salihah, mtu kudumu kwenye kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, akadumu. Ilikuwa ukisali tarawih raka 11 ama 20 ama 23, basi dumu na amali hiyo, hata kama ni raka 2 kwenye usiku wako utakuwa wasali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, watu wasikatishe ibada. An Aisha radhiyallahu anha, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha amila amalan athbata. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya amali athbata. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akidumu kwenye amali ile, na ni mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemsamehe madhambi yake yote, lakini akamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka akakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume huyo aliyesamehewa, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka yatakapokujia mauti, usiache kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, huyu ni mtume sallallahu alayhi wasallam. Mimi nawe ni aula wa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusiache kusali usiku, tusiache kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni alama ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala takuwa amekubali matendo yetu. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema matendo yanayopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ni yale yatakayodumu hata kama yatakuwa machache. Ikiwa ulikuwa ukisoma Ramadhani juzu mzima kwa siku, basi jitahidi hata safha moja, hata aya 5, hata aya moja kwa siku. Usiache kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, usiache kusali qiyamul layl. Kama ulikuwa ukitoa sadaqa, usiache kuwasaidia masakini, usiache kujikuburisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kila amali za kheri. Ibadallah, na wale waliokusumu kwenye mwezi wa Ramadhan, msikate tamaa, hasa vijana, msirudi kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wala msikate tamaa. Allah subhanahu wa ta'ala ni rahimun bikum. Allah subhanahu wa ta'ala yuwaita wa anibu ila Allah, rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atawasamehe. Ibadallah, Allah tujalie ni wenye kukubaliwa amali zetu, na ajalie ni sababu ya kuwa tumepata ucha Mungu katika Ramadhani hii. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim.
اللهم ابسط لنا من رحمتك، اللهم ابسط لنا من رحمتك. اللهم إنا نسألك النعيم المقيم الذي لا يحول ولا يزول. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وعيدكم مبارك.